Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend huko mtandaoni ni hii kukutana, ni swala zima la kukutana kwa ASLAY na MBOSSO. Bwana tunafahamu kwamba mambo yamekuwa ni mengi sana, hususan itatokea kipindi kile ambacho MBOSSO ameamua kujitoa katika record label ya Wasafi. Mambo ni mengi sana yametokea, lakini mambo yalianza kutokea kabla ya hapo, tokea kipindi kile ambacho kundi la Yamoto Band lilivyovunjika. Nadhani kulikuwa kuna controversy nyingi sana, na moja kati ya controversy ambazo ziliibuka ni huu mjadala wa kwamba MBOSSO na ASLAY walikuwa wamegombana. Yani ASLAY bwana, inasemekana kwamba kuvunjika kwa kundi la Yamoto Band chanzo kikubwa ilikuwa ni ugomvi baina ya wasanii. Yani wasanii wenyewe kwa wenyewe walikuwa hawakuwa na maelewano mazuri, jambo ambalo likapelekea kundi zima kuvunjika, na hiyo ni kutokana na kwamba hawa bwana vijana hawa walikuwa hawaelewani, kwa hiyo ilishindikana kufanya kazi pamoja. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo situation ilivyokuwa, lakini at the end of the day ni kwamba hatujawahi kuona ukaribu kati ya hawa wasanii tokea kundi lilivyovunjika, japokuwa kila mtu alikuwa akihojiwa anamzungumzia mwenzie very positively. Hakuna mtu ambaye alikuwa anamzungumzia mwenzie vibaya, wote walikuwa wanasisitiza kwamba ni brothers na nini, wanashirikiana na mambo mengine kibao, lakini ukweli ambao ulikuwa unaonekana ni kwamba hakukuwa na ukaribu. Na mpaka sasa hivi tumeona MBOSSO na Beka Flavour na Enoch Bella yule mwenye bezi ndio walikuwa kidogo wameanza kuelewana, wakaamua kuwa karibu baada ya MBOSSO kutoka WCB. Lakini kikubwa ni kwamba ASLAY alikuwa amejitenga au alikuwa amejiisolate kabisa, hakuwa na ushirikiano wowote na hawa wenzie. Umeona eh? So baada ya MBOSSO kutoka WCB tumeona ametoa project yake ya Room Number 3, imefanya vizuri sana. Maneno ni mengi sana amezungumzwa, lakini kitu ambacho kimekuja kuwafurahisha watu wengi sana ni hii reunion au kukutana tena kwa mara nyingine kati ya MBOSSO na ASLAY. Bwana hawa bwana wamekutana airport na video zimeenda viral kweli kweli. Ukipita katika mitandao ya kijamii basi moja kwa moja utakuwa umekutana na hizo habari zinazomuonyesha MBOSSO na ASLAY wakiwa wamekutana kwa mara nyingine tena tokea kipindi kile tulivyoona kulikuwa kuna hilo vuguvugu la hawa wawili kwamba hawana maelewano mazuri. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hebu sikiliza hapa moment ilivyokuwa. Yeah, so huyo aliyesema jamani ya Viola alikuwa ni ASLAY, na ASLAY aliimba hicho kipande cha wimbo mpya wa MBOSSO ambao unaitwa Viola ambao unafanya vizuri sasa hivi hapa town, na amefanya hivyo makusudi tu kutokana na kwamba alikuwa amemuona MBOSSO. Kwa hiyo ASLAY akaimba hicho kipande then wakakumbatiana wakapiga story na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hiyo video bwana imeenda viral kweli kweli, na page nyingi sana za mitandao ya kijamii zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo situation. Nataka hapa nikusomee baadhi ya pages zilivyokuja kuripoti kuhusiana na swala la kukutana na video kusambaa mtandaoni kati ya ASLAY na MBOSSO. Hapa bwana kuna page wameandika kwamba wasanii wawili wa Bongo Flava MBOSSO na ASLAY wamekutana tena baada ya miaka takriban 8 ya kutokuonana, hali iliyowafurahisha mashabiki wao waliowahi kuwaona pamoja kwenye kundi la Yamoto Band. Kupitia kurasa ya Instagram ya msanii MBOSSO alituma picha ya wawili hao kwenye pozi la kirafiki kabisa, huku akisema kwamba wamekuwa wakizungumza bila kukutana ana kwa ana tangu mwaka 2017. Umeona bwana eh? Tokea mwaka 2017 MBOSSO na ASLAY hawajawahi kuonana, ila walikuwa tu wakiwasiliana kwa simu. Hebu imagine tokea 2017, miaka mitatu inakuwa 2020, ukiongeza miaka mingine mitano ndo tunakutana hii hapa 2025, which means kwamba hawa vijana japokuwa wote wanaishi Dar es Salaam wana miaka 8 hawajawahi kuonana. Kwa hiyo unaelewa kwamba sio kitu cha kawaida kuto kuonana miaka 8, watu ambao wamesha spend time pamoja kwa muda mrefu, wamekuwa pamoja, wamefanya vitu vingi sana wakiwa pamoja, na wote ni wasanii wako katika industry moja. Hebu imagine. Kwa hiyo kuna kitu kilikuwa kiko sawa, lakini kukutana kwao kumefanya mashabiki wengi sana wafurahi kuona wasanii hawa wakiwa wako na umoja tena kwa mara nyingine. Katika ujumbe huo ambao MBOSSO ameuandika katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba imagine mara ya mwisho tumekutana ni mwaka 2017, baada ya takriban miaka 8, jana ndio tumekuja kukutana tena. A brotherly reunion. Tuchape dude. Ameandika hivyo MBOSSO. MBOSSO hajataka mambo mengi, anataka wafanye kazi. Umeona bwana eh? Ameandika kwamba a brotherly reunion, Yani kwamba kukutana kwa ndugu kwa mara nyingine tufanye kazi. Yani ameandika kwamba tuchape dude. Ameandika hivyo MBOSSO, which means kwamba anataka yeye na ASLAY watoe kazi. So hapa bwana unaambiwa kwamba kauli hiyo imeibua hisia kali sana kwa mashabiki waliokuwa wakitamani kuona ushirikiano mpya kati ya wawili hao ambao walileta mapinduzi makubwa sana kupitia bendi ya Mkubwa na Wanawe ya Moto Band. Wakaendelea hapa kusema kwamba bwana, wengi wanaona kwamba tukio hili ni kama dalili njema ya mziki mpya unaoweza kuzaliwa kutokana na muunganiko huu wa kihistoria. Umeona bwana, eh? Kwa hiyo mambo yako hivyo. Lakini pia katika peji ya MBOSSO mwenyewe baada ya kuposti ameandika hivi: imagine mara ya mwisho tumekutana mwaka 2017, tumekuwa tukiwasiliana bila kuonana. Baada ya miaka 8 jana ndo tumekutana tena, kwa bahati mbaya tu kila mtu akiwa kwenye mihangaiko yake ya kwenda kutafuta riziki. Was nice to see you legendary brother ASLAY. MC, it was lovely to see you legendary brother ASLAY. MBOSSO aliandika hivyo. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa page ni nyingi sana zimekuja kuzungumzia hilo swala au vipi bwana? Page ni nyingi sana kusema ule ukweli. Kuna page hapo amekuja ameandika kwamba bwana, baada ya miaka 8 ASLAY na MBOSSO wamekutana tena, mashabiki wanasubiria ngoma, ujio wa ngoma mpya kutoka kwao. Kuna wachambuzi mbalimbali pia wamekuja hapo wameandika pia kuhusiana na hiyo issue, ameandika kwamba bwana, kuna swali najiuliza kwamba kwa nini wasanii kutoka WCB huwa wanakuwa humble sana. Umeona eh? Ehe, sitaki kuamini kama MBOSSO na ASLAY walikuwa na ugomvi. Kwa nini huu ukaribu hatukuuona toka mwanzo? Angalia namna ambavyo Harmonize alivyotoka WCB alianza kutafuta mahusiano na wasanii wenzake pamoja na media. The same pia kwa Rayvanny, na sasa hivi MBOSSO naye amekuwa hivyo. Kwa nini wakiwa WCB huwa hatuoni ukaribu huu na wasanii wenzao, lakini wakitoka katika record label hiyo ya WCB wanaanza kuwa karibu na wenzao? Tokea MBOSSO aende WCB sijawahi kumuona akiwa na ukaribu wowote na ASLAY mpaka alivyotoka. Kwa nini? Hilo ndo swali ambalo wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava wameanza kujiuliza baada ya kuona vijana hawa wakiwa karibu. Umeona bwana? Kwa hiyo wadau bwana wameshaanzisha mijadala, watu wanahoji, watu wameanzisha argument kwamba what is going on before huko WCB pale wasanii wakiwepo katika ile record label uwaga kuna nini kinachowazuia wasiwe na ukaribu na wasanii wenzao? So ukiwa kama mdau na wewe, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.